Mwangalieni ukaka, mwangalieni ukaka ambaye I think wiki moja iliyopita, if I'm not mistaken, kuna video yake tuliitoa akielezea kwamba wanafanya mapenzi na mbwa hapa Dar na wanarekodiwa.
Tukio ambalo sio la kawaida ambalo nimelifanya, nilifanya mapenzi na mbwa.
Mbwa.
Yeah, ndio tukio ambalo nilifanya kubwa kwenye hiyo kazi ya kucheza.
Ilikuwaje hiyo?
Nilipigiwa simu na rafiki yangu anaitwa Fau, ndio huyo mdada ambaye alinipa kazi. Akaniambia kwamba kuna dili kubwa limetokea, ile ni kampuni nyingine, jina limenitoka kidogo. Akaniambia hiyo kampuni wanatoa hela nyingi, wanatoa 600,000, kwa hiyo inabidi ukafanye hiyo kazi.
Kana ile ya 200,000.
Achana na hiyo 200,000, nikasema hii
Sasa naona sasa I don't know what's going on, mi sielewi. Ni mwanaume kabisa, sio kama ni mwanamke. Mwangalieni hapa, anafanya na birthday, amevaa yeye na mashoga menzake haya hapo, wanajitapa, wamejipodoa, wanavaa kila kitu na wameenda wamelipa ukumbi free kabisa yani. Sijui na vibali wamepewa vya kufanya sherehe, sijui waliotoa vibali vya hiyo sherehe hawakuwa wanajua kwamba ni watu wa aina haya, sijui, I don't know. Lakini haya ni machukizo mbele za Mungu na madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake ni makubwa kuliko hata madhara ya siasa. Imagine unaenda mwanaume unajibadilisha, unaenda unalala na mbwa, unaingiliwa kinyume na maumbile, unafanya vitu vya kishenzi ili tu ufanye birthday, hela upate ufanye birthday uonekane mwamba, ili tu uonekane. Sasa kuna faida gani? Lakini sishangai, katika kitabu cha Warumi 1 ukisoma mstari wa 26, jamani someni mpaka 32, Biblia inaonyesha jinsi gani ambavyo mashoga hamna akili, hamna ufahamu, mmezidiwa akili mpaka na mbwa. Biblia imeandika, Biblia inasema wanalaana. Mashoga wamejaa laana, hawana ufahamu, ni wauaji, wasiotii wazazi wao, wavunja maagano, wenye kusengenya, wenye nia mbaya. Yaani ushoga unaharibu akili. Yaani mtu yuko radhi hata alale na mbwa. Uzuri alisema mwenyewe, anainama mbwa anamuingilia nyuma. Sasa huyu anaona, yani sasa hilo ndo tukio baya. What about kupaka makeup kwake ni kitu kidogo sana. Ama na wanawake mna mwanamke kabisa unampamba mwanaume unamtengeneza hivyo. Aise, Mungu atuhurumie sana. Tukiwasema, alafu naomba hii video nimemwonea huruma huyu kijana. Juzi amenitumia message, alipiga simu akanitumia message, ameniandikia matusi mazito, yani matusi ambayo unashindwa hata kuyasoma, yani unapata ukakasi. Uwezo wa kukushughulikia ninao ndani ya masaa 24, lakini nilikuonea huruma na bado nakuonea huruma, and natamani nikuone live nikusaidie, natamani nikusaidie, natamani kukutana na wewe, wewe unayejiita Jacky Dona, wewe ni Jackson, Jackson, Lily Jackson, unadhalilisha wanaume ambao wamekamilika wanaitwa ma Jackson. Natamani nikuone nikusaidie. Siku ambayo ukifunuliwa macho ya kiroho ukajiona, utatamani ardhi ipasuke uingie. Na kuonea huruma sana. Mungu anawapa muda wa kutubu, mnacheza nao. Kuna siku utatamani Mungu akupe nafasi ya sekunde uombe toba, itashindikana. Itakuwa it's too late, utalia na kusaga meno.